Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, siku ya leo tupo na mchungaji wetu, Mchungaji Hananja. Au sio bwana, tupo kwa ajili ya kupata maneno kidogo ambayo yana tiba ya kiroho kwa binadamu, sisi vijana, lakini pia ni binadamu pia ambao tunahitaji maneno kutoka kwa wazee wetu. Mchungaji, kuna msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, kulikuwa kuna mushkeli kidogo ambayo iliweza kutokea yeye pamoja na mama watoto wake ambaye aliyezaa naye Hamisa Mobetto. Issue ni kwamba watu walidauti kwamba kwa nini Diamond Platnumz anamtenga mtoto wake ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Nadhani hiyo labda uliweza kuiona mtandaoni. Sasa nataka tufahamu wewe kama mzazi, lakini pia wewe kama mchungaji, umekuwa na watoto watatu, lakini baada ya kuchukua wote watoto watatu kwenda nao sehemu fulani ambao unataka kwenda labda kuwatembeza, ukachukua watoto wawili. Hii kwako imekaaje?
Hiyo mambo ya ndoa bwana ni kama siri ya watu wawili binafsi, na mimi wakati mwingine sijafuatilia hilo jambo na sijaliona, na wakati mwingine pasipo utafiti uruhusiwi kusema, maana sijajua. Na sisi wachungaji mara nyingi tunasema mambo ya ndoa za watu kama wametuletea. Sisi hatui usalama wa taifa kupeleleza ndoa hii watu wamegombana vipi. Mambo ya ndoa yako chumbani. Ndio maana hata wakiuana, mtu mmoja alisema nyinyi wachungaji mmeshindwa, Ukristo umeshindwa, umefeli, watu wanauana kwenye ndoa. Sasa tutaingia chumbani tuseme usimuue mwezi huo, tukaingia chumbani. Sisi tunawaona nje. Mambo ya chumbani, mambo ya nyumbani kwao ni mambo yao wenyewe. Kwa hiyo mimi hiyo wakati mwingine mpaka waniletee malalamiko, wakiniletea ndio naweza kujua ni kitu gani. Na wakati mwingine ni siri pia, tumepewa siri za Mungu na za wanadamu. Kama wenyewe hawajasema, hawajaruhusu kusema, huwezi ukasema mambo ya watu. Kusema mambo ya watu kama hujaruhusiwa ndio unaitwa umbea. Ni kweli, lakini hujaruhusiwa. Hujaruhusiwa na wenyewe. Kwa hiyo mimi sijalifahamu vizuri hilo jambo, lakini najua kama wao mke na mume watalimaliza tu, na kuna njia ambazo wanaweza kwenda wakamaliza jambo lao. Inategemea na ndoa ndoa ya aina gani na wamefungia wapi. Wale wale waliowafungia ndoa yao au waliowafanya waishi pamoja, hata kama sio ndoa, kuna utaratibu uliowafanya waishi pamoja, wakiufuata huo watafikia hitimisho la mambo yao. Kwa hiyo mambo hayo ya siri wakati mpaka yaletwe, yakishaletwa ndio inakuwa rahisi kuyazungumza na muhusika mwenyewe au wahusika wenyewe wakileta, unaweza kuzungumza. Na wakati mwingine huruhusiwi kuzungumza. Sisi kama wachungaji unatakiwa mpaka wenyewe wakuruhusu kuyazungumza. Ukizungumza ovyo ovyo unaitwa mbea huyo.
Okay, sawa. Diamond Platnumz alipata watoto na alizaa na Zari the Boss Lady watoto wawili, ambaye mtoto wa kwanza ni Tiffah na mtoto wa pili anaitwa Nillan. Lakini pia akaja kupata mtoto na Hamisa Mobetto ambaye tupo naye hapa Tanzania ambaye anaitwa Dylan, na akaja kupata mtoto na Tanasha Donna ambaye yupo nchini Kenya anaitwa Nasibu Junior. Sasa watu wanasema kwamba mtoto wa Tanasha na mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye yupo South Africa na huyu Tanasha ambaye yupo Kenya, lakini pia Hamisa Mobetto yupo Tanzania. Wote hao wanawake Diamond Platnumz haishi nao. Lakini kwa nini Diamond Platnumz anachukua watoto wa Zari the Boss Lady lakini pia na kumchukua mtoto wa Tanasha akamwacha mtoto wa Hamisa Mobetto?
Inategemea makubaliano yao watu kwenye maisha. Unajua haya mambo ya kuishi pamoja kati ya mke na mume kuna makubaliano. Kwa hiyo makubaliano yao ndio wayafuate wenyewe. Wamekubaliana vipi kwenye maisha, nini kimewafanya hayo yatokee. Yale mazungumzo na makubaliano yao yanafikia hitimisho ya jambo lao la maisha. Sasa mimi wakati mwingine hata hayo majina yenyewe unanitajia wakati mwingine hata siyafahamu vizuri. Maana uweze na ukapeleleza mtu ana wanawake wangapi, amezaa na nani, unaweza kuona kwenye vyombo vya habari, lakini unajua wanaweza wakamaliza wenyewe. Hilo linaweza kuisha kutegemea ni ndoa ya namna gani, makubaliano yao ya kuoana, unaingia kule kwa sababu gani, kwenye ndoa unaingia kwa sababu gani. Kwa hiyo wenyewe wanaweza wakamaliza kufuatana makubaliano yao, na sababu ya kuwafanya waishi pamoja, unajua. Na pengine sio hao, mtu anaweza kuendelea mbele ndio akaendelea kuzaa. Na wewe unajua kabisa huyu ana mwanamke na wewe unaingia kuzaa. Kwa hiyo yeyote atakayotokea unakubaliana nalo ujue. Tayari ana mke amezaa naye. Lakini na wewe unaingia kwenda kuzaa naye. Kwa nini asizae na yule mmoja tu na wewe ukajiingiza huko? Kwa hiyo atakayotokea unakubaliana nayo.
Kama utatengwa utatengwa.
Kama wewe unakubaliana nayo atakayotokea. Unajua wakati mwingine kama mimi hivi nilivyo nazaa na mtu alafu naacha tena kwenda kuzaa na mwingine.
Hiyo ndio gari limewaka, ndio kawaida yangu juu. Wakati mwingine nitaendelea kuzaa tu, nasonga mbele. Mimi sio mzazi, mimi naitwa mzalishaji. Kuna tofauti ya mzazi na mzalishaji. Kwa hiyo kama unaambatana na mzalishaji, wewe kubali aendelee kuzalisha tu. Kwa hiyo wakati mwingine uangalie unaambatana na nani ujue. Kwa hiyo usilete malalamiko. Nimezaa na mwanamke wa kwanza nimemwacha. Nimezaa na mwanamke wa pili namwacha. Mwanamke wa tatu alafu unalalamika. Mimi tafsiri yangu Hananja mzalishaji ujue. Sio mzazi. Mzalishaji, yani na kiwanda cha kuzalisha tu. Nasonga mbele. Kwa hiyo ukipata usistuke kwamba mimi hapo nimeachwa. Yule aliachwa kwanza, mbona hakulalamika? Wewe ukajiingiza. Usistuke. Huo ndio utamaduni huo, kwamba umeingia kwenye utamaduni huo. Huna haja ya kulalamika. Kwa hiyo kama inatokea hivyo, simsemi Diamond, anasema mtu yoyote yule ambaye mwanamume amezaa kwanza naacha, amezaa mara pili ameacha, wewe tena usilalamike. Alitakiwa alalamike yule wa kwanza. Na wewe umeenda umezaa naye, ujue wewe ndio mtambo huo, mtambo wa kuzalisha. Yeye ni mtambo, atasonga mbele, atazalisha hata wanawake 10. Hakuna kulalamika tena, umeingia mwenyewe kwenye mtambo wa uzalishaji ujue. Sasa unalalamikaje na mtambo wa uzalishaji?
Kwa hiyo wanajisogeza wenyewe kwa sehemu ya kuzalisha.
Sasa wewe mtu mzalishaji, mke wa kwanza, mwanamke wa pili, si wangapi wote? Sasa wewe ukijiingiza hapo unalalamika bure, umeingia kwenye mtambo wa uzalishaji. Matokeo yakubali tu, matokeo yote yakubali yatakayotokea. Kwa sababu wa kwanza amekubali, wa pili amekubali. Sasa wewe wa tatu unalalamikia nini? Au wa nne? Kubali, ndio umeingia kwenye mtambo wa uzalishaji, sio mzazi, uzalishaji.
Kwa hiyo hata ukiona watoto wako hawapewi kipaumbele, wewe kubali kwamba ushakuta
Kwani wale wa kwanza wa kupewa kipaumbele walikuwa wabaya? Wewe ndio una madini. Na unalalamika wewe wa kwanza ndio alikuwa apewa kipaumbele. Mwanamke ni wa kwanza kwenye maisha. Yule wa kwanza uliyezaa naye ndio upendo wa kweli. Mimi nikwambie kwenye maisha upendo una nafasi moja. Yule wa kwanza kabisa, hata mwanamke akifiwa, ukimwoa atakumbuka mume wake wa kwanza, hasa akifiwa. Mwanamke akifiwa, yule mume wake hawakugombana, na hata waliogombana, yule hawakugombana ameondoka, bado anamsikitikia ujue. Bado ana maumivu naye, atamkumbuka hata kama mkonde kitandani atakumbuka baba fulani miaka hiyo. Lazima ukomae uvumilie. Maana umeingia mwenyewe ujue. Mtu wa kwanza huwa anakumbukwa sana kwenye maisha. Mwingine substitute ujue. Umeingia kama sabu kama kiwanjani.
umeingia kwenye kiwanja cha uzalishaji.
Umeingia kwenye kipindi cha dakika 70. Kwa hiyo komaa upate goli. Wewe dakika majeruhi ujue, sabu substitute ujue.
Hivi unahisi upendo wa kwanza na ule upendo wa pili vinafanana?
Mara nyingi upendo una nafasi moja tu, mara nyingi upendo kwenye maisha una nafasi moja, chaguo la kwanza ndio muhimu sana kwenye maisha. Huu mwingine huu unakuwa mbadala, umetokea kwa bahati mbaya, sio kwamba uliutaka. Ni vile kama vile ulikuwa na gari sasa limeharibika, unapanda lolote sasa. Itakalokuja unapanda, hata chai maharage, hata kenta. Kwamba hiyo sio kwamba uliipenda kenta. Gari yenu mnakwenda Mwanza imeharibika njiani. Mtu akamwambia wewe twende naenda Mwanza, hata kenta unaingia, hata toyo unapanda. Ili ufike safari, sio chaguo lako. Safari iliishia njiani. Kwa hiyo hata toyo utapanda. Kwa hiyo ya kwanza ni ile gari ya kwanza ile, ndio muhimu kwenye maisha ile wa kwanza yule upendo wa kwanza. Ule ndio ulikuwa upendo kweli. Huu wa pili huu wakati watu wameachana afu wanaoana tena. Huu ni upendo wa hasira wa kukomoana kwamba pamoja umeniacha lakini unaona bado nimepata mwanamume. Hau upendo huo unaenda kwa hasira, unaenda kuitafuta faraja, na ndio maana kule nako mtagombana. Hukwenda kwa ajili ya upendo, umeenda kwa ajili ya faraja. Upendo wa pili mara nyingi unaenda kwa ajili ya faraja, sio upendo kabisa. Pendo la kwanza. Hata kama watu watakataa, lakini pendo la kwanza huwa linabaki sana sana.
I say, jamani, najifunza kitu kutoka kwa mchungaji wangu hapa, mchungaji Hananja, kwamba upendo wa kwanza ndio upendo wenyewe. Kwa lile pendo linalofuatia bwana, lile pale limekuja kwa hasira, hata kama kuna mengine ambayo imeweza kujitokeza. Mchungaji, kuhusiana na swala zima la ndoa, asilimia kubwa vijana tumekuwa tukiteseka sana na swala zima la ndoa. Tunaweza kaoa leo, kesho hakuna ndoa tena. Tatizo liko wapi? Tunakosa nini? Unahisi vijana wako kuna nini ambacho mbeleni au kuna kitu gani ambacho tunakosea?
Maarifa, ufahamu juu ya zamani watu walikuwa wanafundishwa mambo ya jando na unyago, baadaye watu wataalamu wa leo wakayaona mambo ya hovyo juu. Lakini walikuwa wanamwandaa kijana kwa ajili ya ubinti, kwa ajili ya familia. Watu wakasema wanafundisha matusi, wakati hayo hayo ndio wanaangalia kwenye simu leo.
Leo ndio kuna matusi zaidi kwenye simu zao, wanafundisha matusi wazi wazi, wanafundisha mambo ya chumbani wazi. Hayo hayo leo wanayaona yale maendeleo kwenye simu. Kwa sababu ndoa inajengwa chumbani, lazima watu wafundishwe mambo ya chumbani pia. Ndiko watu wanakouana, watu wanakopigana chumbani, sio hadharani. Nje mtaona wazuri, kiboko kuko chumbani. Kule sasa ndio kuna balaa kama timu kule kwa vyumba vya kupumzika wakati wa half time, unajua, chumbani. Sasa watu waliyafundisha maisha ya chumbani, mambo ya utajiri, mambo ya kufanikiwa. Kama maisha ya chumbani hayajakaa vizuri ni hatari sana ujue. Unaweza mkaendesha maprado, maisha ya chumbani hayajakaa vizuri ni hatari mno. Kwa hiyo watu walifundisha sana mambo ya chumbani, mambo ya mke na mume kwenye faragha yao. Sasa baadaye watu wakayalani hayo, wakaona wapenda ngoma, sijui hao watu wa ovyo, wakajiachia wenyewe. Sasa hakuna mafundisho. Na vijana wanakutana sasa hivi, wanatoka nyumbani, wanakutana vyuoni, wanakutana shuleni. Zamani mwanamke unamuona mara moja na unaonyeshwa na watu, anaolewa na familia, anaolewa na jamii. Sasa hivi mnakutana wenyewe. Kwa hiyo yale maarifa na ufahamu unakuwa haupo. Watu wanaanza kupendana bila kufahamiana. Mtu anapenda tu kwenye simu, piskali, si mwanamke mrefu mzuri, hali urefu hali uzuri. Ndoa haijalishi urefu wala uzuri wala uprofesa. Ndoa hakuna chuo cha kusomea ndoa. Hata maprofesa wenyewe wanakimbia ujue. Hakuna cha usomi kwenye ndoa. Hakuna cha mheshimiwa hakimu wala nani. Hakimu huko huko. Ukifika nyumbani hakuna hakimu, wewe ni mke au mume. Haya ndio maisha ya ndoa. Uchungaji wakati mwingine huko kanisani utaambia watu piga makofi, simama kanisani. Nyumbani huwezi kuambia familia yako piga makofi. Wakupiga makofi wewe nani? Pale nyumbani huwezi kusema nipigeni makofi, wanasema wewe mzee vipi? Wasumbua watu wako wa kanisani huko. Kwa hiyo kunatakiwa maarifa ya kutosha sana, mafundisho ya kutosha sana tangu vijana wanapoingia kwenye barehe huko. Na sasa hivi tumeona kama matusi ya wazazi au shangazi au bibi kumweleza mtu, maana uzoefu ni elimu juu. Kutengeneza mafundisho ya utu. Kwanza unamfahamu mtu, lakini pia kutengeneza mafundisho ya utu kwamba huyu aliye mbele yangu ana thamani. Natakiwa kumtendea mema. Ameletwa kwangu kuna sababu, hakuja kwa ajili ya kuzaa watoto tu. Hata mbuzi ana watoto ila hajaolewa ujue. Amekuja hapa kuna kitu cha kufanya. Kwa nini nioe na kwa nini niolewe? Kuna sababu gani ya msingi? Ni mahusiano tu. Jogoo profesa wa kuoa ana wanawake wengi ila hana pete wala shera ujue. Kwa hiyo amekuja hapa kwa ajili ya nini? Unatengeneza utu, unamuona mwenzio ana thamani, unahitaji msaada kwake na kwako anahitaji msaada. Kwamba huyu ni mwanadamu anaweza kukosea, ameletwa anahitaji msaada wangu na mimi nahitaji msaada wake ujue. Mafundisho yale kuona utu na kuiona thamani ya mtu kwamba huyu ana thamani machoni pangu. Kuna umuhimu wa kuwa naye. Hiki ni kiwanda cha kwanza cha Mungu cha kuleta familia duniani. Mimi nimezaliwa, nimetunzwa, na mimi nimtunze huyu na yeye anitunze, tulete familia duniani. Sasa kama utu, mambo ya kiroho yale ya utu hayapo, mafundisho ya kuona thamani ya mtu hamna, ufahamu na maarifa ya huyo unaolewa naye unamuoa humfahamu, unajitumbukiza tu kwa ajili ya utajiri, wakati mwingine kwa ajili ya uzuri alionao, si kwa ajili ya weupe na hipsi. Hipsi utazizoea siku 90 tu. Mtu anabaki ule yule. Nje ndio utaona, akija nyumbani ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo shida ipo hapo, mafundisho ya utu. Na mafundisho ya utu yanapatikana na nini? Na habari ya Mungu, habari ya kumcha Mungu. Watu kuwa na Mungu kweli ndani, kusikia neno na kutenda. Biblia inaandika kwamba katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 kwamba mtu asikiaye neno langu na kutenda atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwamba kwenye ndoa misukosuko itakuja, lakini tayari ndani yako kuna utu, ndani yako kuna akili na ufahamu. Akili na ufahamu huwa inashinda changamoto za maisha. Mtu anayeshinda changamoto za maisha maana yake anazo akili za kutosha, ana maarifa na ufahamu wa kutosha huyu. Kwamba huyu ninaishi naye, nikiishi peke yangu nipo mkamilifu. Akija mtu mwingine wa pili lazima nipite kwenye changamoto na nitashinda hizo changamoto kwa ajili ya maarifa na akili na utu. Hakuna kuishi na mambo unayaweka muda mrefu, yanaisha, unasonga mbele. Huyu ni mtu atakosea, huyu ameletwa kwangu nimsaidie, huyu aliyesimama mbele yangu anahitaji msaada wangu, anahitaji ulinzi, huyu anayo thamani. Wakati mwingine unamleta mke ahakikishiwe kwamba hapale ni nyumbani, hakuna mtu wa tatu anaingilia ndoa yao, ana ulinzi, anahakikishiwa kwamba amefika. Wakati mwingine mtu unaoa unataka mke anayekujali, anajali na maisha yako, ujue anajali, anaona kwamba anakubeba, anakusikiliza, huyo utaenda na yote yanatokana na mafundisho.
Mafundisho hayapo, watu wanakutana vioni, huko kwa vioni wanaanza kuishi pamoja huyu. Kama mke na mume. Tayari hilo ni tatizo kubwa sana. Unajirahisisha unakuwa kiporo, ukijitunza unakuwa gold. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Suleimani anayezungumza kwa 10 mpaka 12. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Marijani alikuwa madini kama gold. Suleiman anampandisha viwango mwanamke zaidi ya gold. Ukijitunza msichana unakuwa gold. Ukijirahisisha unakuwa kiporo. Kiporo. Mwanamume unatakiwa, Biblia inasema na ithibitike kwamba mwanamume, jionyeshe kama mwanamume. Anaandika kwenye Esther sura ya kwanza mstari wa 22. Yaani watu watambue wewe ni mwanamume, wewe ni balozi wa Mungu. Unamwakilisha Mungu. Maswali yote ya kiroho na ya kimwili na ya kimaisha utaulizwa wewe. Na ndio maana Mungu alimuuliza Adamu bustani Eden, Adamu uko wapi? Hakumuuliza Eva kwanza, alianza na Adamu. Aliyebeba tunda mara ya kwanza ni Eva. Angeulizwa Eva, lakini Mungu anamuuliza Adamu. Kwa hiyo maana yake utajibu, una wajibu wa kufanya mambo katika familia. Utajibu kwa jamii kwamba watoto wakiharibikiwa, ndoa ikishindwa, wewe ndio utajibu wa kwanza. Upo kwenye taasisi ya Mungu, sio ya mwanadamu. Mkigombana mgombane ninyi. Watu wanahitaji kujua hivyo vitu, mnagombana na Mungu na Mungu anawachukia. Anaandika kwenye Malaki sura ya 2 mstari wa 16, nami nachukia kuachana kwenu. Kwa hiyo tukiwa na nafasi ya utu, nafasi ya kimungu ndani yetu, tutaona thamani ya mtu. Tukiona thamani ya mtu, tutajali, tutapenda, tutasamehe kwamba huyu anahitaji msaada wangu. Yeyote anayekuja mbele yangu ameletwa, anahitaji msaada wangu. Kwa hiyo hapo ndio tumefeli kwenye nafasi ya kiroho kumcha Mungu. Nafasi ya pili ya maarifa na ufahamu, mafundisho haya. Hata makanisani hakuna mafundisho hayo. Unapewa wewe unaoa Jumamosi, mafundisho ya Ijumaa. Wakati hata kiatu bado. Unawaza kiatu, wala umsikilize hata mchungaji mwenyewe. Mafundisho ya mara moja katika jambo kubwa ambalo hata kuendesha gari unafundishwa miezi miwili mitatu. Kuendesha ndoa zaidi ya gari, utaikimbia hata gari huyu. Sio mchezo kuendesha ndoa zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Kamuulize Muhammad Ali, mimi nilicheza boxing miaka ya nyuma. Simba Boxing Club. Na Muhammad Ali boxer mzuri sana duniani. Clay zamani tunamuita. Aliulizwa, alipigwa na Joe Frazier akavunjwa taya. Joe Frazier ndio bondia aliyemsumbua sana. Yule the smoke alikuwa ana bob na piga ngumi, alimpiga left hook akavunja taya yake. Lakini alipoulizwa Muhammad Ali, alihojiwa ni nani bondia aliyekutesa kwenye ring? Akasema ni mke wangu. Hakurushia ngumi hata moja, lakini alinitesa kuliko mabondia. Alinifanya nilie. Kwa hakuna bondia ambaye nimelia. Mwanamke alinitesa kwa maneno yake na maisha yake. Alinitesa kuliko nikiwa kwenye ring unajua. Wale mabondia walinipiga sana, lakini mke wangu hakurusha hata ngumi moja. Lakini alinitesa sana. Kwa hiyo naweza mkatesana mke na mume, sio mchezo. Kwa hiyo kama watu wanafundishwa kuendesha gari, wanafundishwa kuendesha si ndege, wanahitaji kufundishwa kuendesha ndoa, mafundisho. Na watu wanasema ndoa hujaja mafundisho, kila mtu na ndoa yake, huna uzoefu. Lazima pia upewe maarifa na watu waliopita kwenye uzoefu. Hata uwe profesa huna uzoefu wa ndoa. Hata uwe nani mchungaji huna uzoefu bado, itakuwa ufundishwe. Na tuwafundishe wanapoingia barehe vijana wetu. Tuzungumze nao juu ya safari ya hivyo ulivyo, tumwambie hivyo ulivyo na jazba hiyo. Hivyo ulivyo na ukorofi, usipojirekebisha huwezi kuishi na mke au mume. Zamani binti akiolewa wazazi wanalia. Leo wanasema asante Yesu, kimeo kimeondoka. Huku wanakupiga vigelegele, kumbe wanakuzomea. Na meremeta, anajua anafifia, atakwenda kukoma. Zamani kijana ukioa watu wanasikitika, mama anasikitika, kijana wake anaondoka nyumbani. Leo hii anashukuru na kujiondokea tu, shida kubwa ujue. Sasa katika mazingira hayo huwezi kuishi na familia, unamwambia mapema familia inataka hivi, kama baba mmalizaji wa mambo, kama baba unaijali, kama mke unaijali, hata kama una kipato bado mume ana thamani, hata kama una kipato bado mke ana thamani. Hakuna mtu wa thamani duniani kama mke na mume. Mungu hakuumba baba na mama, aliumba mke na mume, Adamu na Eva. Wazazi na pia hawa wazazi pia wafundishwe kwamba wao wawasaidie vijana kuishi kwenye ndoa. Leo ndio hawa wanazobomoa ndoa. Kila mtu anafanya damu nzito kuliko maji, anarudi upande wa mwanawe. Hata kama amekosea wamwambie ukweli. Sisi hapa ukikosea kwetu unaambiwa ukweli, umekosea. Unakuta kijana anakimbia mke na anatengeneza laana kwenye maisha yake. Anamkimbia bila sababu mke wa ndoa kwenye madhabahu. Yeye anafikia anawakomoa wazazi au anamkomoa yule msichana, yeye anapambana na Mungu. Mafanikio yake kwenye maisha ni magumu sana, maana ndoa ni ya Mungu. Mchungaji ni shahidi tu. Na ndio maana watu hawafanikiwi kwenye maisha. Wanakwenda kucheza cheza pale kwenye madhabahu wanafikiri ni mzaha ujue. Lakini baadaye unakuta maisha yao ni magumu, wanatembea kwenye laana, wamefukuzwa kwenye uwepo wa Mungu. Hakuna atakachofanya afanikiwe, nikwambie.
Na kila kitu atakachofanya kama mkosi, amecheza na madhabahu ya Mungu, amemchezea Mungu. Na wakati mwingine anafikiri anagombana na mke au na mume, anagombana na Mungu. Na wale wazazi wote wanaoingilia hizo ndoa wanatembea kwenye laana hiyo, nikwambie sana, kwa sababu unakwenda kumchokoza Mungu pia, na ninyi mnaingilia kumchokoza Mungu. Na Mungu hadhihakiwi, chochote upandacho ndicho utakachovuna. Kwa hiyo wakati mwingine haya mambo bwana, mafundisho hakuna. Tumeacha yale mambo yetu ya zamani kuzungumza na vijana wetu wanapoingia kwenye mabadiliko. Kijana ajitume kwa ajili ya maisha ya familia yake. Lugha pia hata kwenye ndoa kuna lugha zake ujue. Mwenzio unasema naye vipi? Jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza. Ule mstari wa 4 unasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Nikupende una vineno kama mkunywa supu ya ulimi wa mbuzi na kukataa ujue. Tulia wapi? Una maneno mazuri. Maneno mazuri ni kama sega la asali. Biblia kwenye mifupa Biblia inaandika.
I say.